Siku ya leo jambo ambalo linaendelea hapa nchini ni pamoja na miili ya waliofariki kwenye ajali ya jengo kuporomoka Kariakoo ikitolewa katika mochwari na kupelekwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja ili kuagwa kama ilivyotolewa na taarifa za viongozi mbalimbali wa serikali. Sasa miongoni mwa jambo ambalo limeibuka na kuleta sintofahamu ni kuhusiana na wale watu ambao wamekuwa wakichangisha fedha ili kupeleka mahitaji au msaada kwa wahanga wa tukio hili. Sasa serikali imeamua kuingilia kati na kupiga onyo kali kupitia viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ambaye amekemea vikali. Na ukitaka kuchangia basi serikali imetoa utaratibu maalum kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali. Pale utaona kuna akaunti ambayo imewekwa. Kama unataka kuchangia kitu chochote kile, basi unaweza kuchangia kupitia namba hiyo hapo ambayo nimekuwekea unaiona. Sasa baada ya serikali kuonekana kukasirishwa na kulipigia kelele jambo hili, miongoni mwa watu ambao walianza kuchangisha alikuwemo ni Diva kutoka WCB Wasafi, ni mtangazaji huyu. Kupitia Insta story yake ameonyesha kutii sheria bila shuruti na kuanza kurudisha fedha za watu ambao walikuwa wameanza kutuma kupitia yeye. Kupitia Insta story ameandika kama ulituma mchango katika simu yangu, rudisha miamala yako kabisa, wengine mmeshapokea, nimemaliza. Sawa, huyo ni Diva. Pia alikuwepo ni moja kati ya watu ambao walianzisha mchango maalum kupitia yeye ili aweze kuwafikia watu ambao wameathirika na ajali iliyotokea Kariakoo hivi karibuni. Lakini mtu mwingine pia ambaye amekuwa akinyoshewa mikono na kushambuliwa vikali kwenye mitandao ya kijamii ni mfanyabiashara Niffer, ambaye watu wengi wameonekana kumshambulia na kutaka pesa zao zirudishwe baada ya serikali kuendelea kukemea vikali wale wote ambao wamekuwa wakionekana kama wakitaka kunufaisha nafsi zao. Lakini wengine wanachangia kwa wema kabisa, japo serikali imetoa utaratibu maalum kwa wale wote ambao wanahitaji kuchangia, basi kuna akaunti ya serikali maalum ambayo imewekwa, unaweza kutuma kiasi chochote cha fedha kwa ajili ya kuwaunga mkono wenzetu ambao wamepata na janga la ajali. Sasa hii ni news updates kutoka hapa VOT Media, na kama ambavyo nimekwisha kukwambia habari zingine bado tutaendelea kukuletea siku ya hii leo, ikiwa kubwa ni kuhusiana na miili ya waathirika kuagwa. Sasa na baadhi ya viongozi wameonekana maeneo mbalimbali akiwemo waziri wa afya Jenista Mhagama aliyefika katika hospitali ya Amana kwa ajili ya kushuhudia jinsi ambavyo miili inatolewa mochwari na kupeleka katika eneo husika ambalo ni viwanja vya Mnazi Mmoja. Na ukiangalia ndugu na jamaa wa watu waliopoteza maisha, watu wengi sana wamemiminika kwa ajili ya kuwaona ndugu zao. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hii ni News Updates, tumechangamka.